Haya ni mambo ya kutisha sana. Kama unakuwa muoga, itakuwa ni changamoto nzito. Tunayoyashuhudia kwa mtaalamu hapa ni vitu ambavyo vinatisha. Hivi mtaalamu, kwa nini tumekuona una jicho la tatu ambalo umefunika na kitambaa hapo?
Jicho la tatu lina maana kubwa sana kwangu mimi. Na kuna vitu nimetoka kutoa humu ndani humu kupitia jicho la tatu ambalo lipo hapa, lakini kwa macho ya kawaida huwezi ukaliona.
Sasa na kwa sababu sisi tumeliona moja kwa moja, ndio maana ukasema kwamba tukawa tunafanya mahojiano na umetuambia kwamba huwa linatoka unavyofanya kazi.
Ndio, ndio.
Kwa nini linatokea wakati unafanya kazi?
Linatokea ninapofanya kazi kwenye kitu ambacho kinaashiria sio kitu kizuri, ndo linatoka, ambacho ni kitu kibaya.
Sawa.
Lenyewe lipo kwa ajili ya vitu vibaya, ndo linatoka kwa ajili ya kufanya kazi yangu mimi.
Sawa sawa.
Ndo maana unaona jicho wewe umelishuhudia, lakini kwa wengine kwa macho ya kawaida hawezi kuliona, lakini ndawaonesha, ndio wajue kama na macho matatu mimi.
Sawa sawa. Utawaonyesha. Mtazamaji wangu, huyu ni mtaalamu wa tiba asili ambaye ana jicho ambalo linaona vile ambavyo wewe huvioni, yaani ambavyo mimi na wewe hatuvioni, yeye anaviona kupitia jicho ambalo amefunika na kitambaa hapa. Mtaalamu, kabla hatujafika mbali, wengi wanakufahamu lakini wachache hawakufahamu. Wasiokufahamu, unafahamika kwa kama nani?
Kwa majina naitwa Dr. Tambitambi au Mganga Tambitambi.
Mganga Tambitambi.
Ndo majina yangu mimi maarufu hayo.
Sawa, Mganga Tambitambi, shughuli iliyokuwa inaendelea hapa ni nini? Kwa sababu tumeona una kitambaa hicho ambacho umefunika jicho lako la tatu ambalo lipo kwenye hilo paji la uso. Ulichokuwa unakifanya hapa ni nini? Kwa sababu tumeona kama kuna watu wanatoka wakiwa na unga unga ambao umesema wewe haturuhusiwi kuwarekodi na kamera zetu.
Ni kweli upo sahihi. Kitu ambacho nilikuwa nakifanya, kuna mama ambaye huu mkoa anafanya biashara sana na hii wilaya, biashara ya kuuza mandazi sana. Umeona, amewalisha sana watu maandazi, wateja wake, ambapo walikuwa waamini mkando wa maandazi anakanda kwa kutumia nini. Kumbe kuna watoto na vijana ambao walifungiwa kwenye chumba hiki, ambao ndo walikuwa wanafanya shughuli ya kukanda mkando wa maandazi kwa kutumia miguu yao, ambao waliwekwa kama misukule.
Aha, ni misukule.
Ndio, ni misukule. Kwa hiyo kuwatafuta hao vijana wametafutwa na familia zao kwa ajili ya kuwarudisha kwenye familia zao. Cha kushangaza hawakuwapata, na imekaa muda mrefu, miezi 6, walishatangaza mpaka kwenye vituo vya polisi, serikali za mitaa kwa ajili ya kuwatafuta ndugu zao, lakini walishindwa kuwapata. Lakini kwa bahati mbaya mama huyu mwenye nyumba alijisahau kufunga mlango. Umeona, msukule mmoja ukatoka ukatengeneza taharuki mitaani, watu wakawa wanapiga kelele na wakaanza kuonesha sehemu ambayo imetoka, ametoka kwa nyumba ya huyu mama. Umeona? Kwa hiyo ndo nikatafutwa mimi kwa ajili ya kuja sasa kufanya kazi huko.
Aha.
Nimewatoa vijana 7 ambao ndo misukule.
Aha.
Mabinti 3, wanaume 4.
Sawa sawa.
Ndio.
Mtazamaji wangu, tunaendelea kupiga stori na mtaalamu ambaye amefanya mambo makubwa sana. Hapa tumemuomba kwa sababu kama unavyomwona ana kitambaa ambacho amejifunga usoni. Mtaalamu, sasa hii shughuli ambayo imeifanya malipo yake yapoje?
Malipo ni baraka za mizimu yangu mimi. Siwezi nikaongelea hapa mimi malipo. Umeona? Malipo wanajua wananchi ambao wamenitafuta nije nifanye hii kazi. Kwa hiyo siwezi nikaongelea kuwa nimelipwa nini, ila nimeifanya kazi yangu. Lakini mama alikuwa ni mama mzito. Ni mzito ambaye alikuwa anatumia misukule kwa ajili ya kuendesha biashara yake ya kuuza mandazi, na alikuwa anauza. Kuna viroba hivi vya nani unga Azam hivi hapa kilo ngapi sijui mimi. Nasikia alikuwa anamaliza kwa siku viwili mifuko ile ya Azam, unga wa Azam viwili anamaliza kwa siku.
Sawa. Mtaalamu, labda kuna mtu anaweza akawa anakuangalia hapa ana matatizo tofauti na haya ya misukule, anatamani apate huduma yako wewe. Wewe ni huduma gani ambazo unaweza ukamsaidia mtu?
Mimi natoa huduma nyingi ndugu yangu. Umeona, huduma natoa nyingi ndugu mwandishi wa habari, inategemeana na huduma hiyo. Kuna huduma nyingine inakuwa ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Hiyo Inafanyika na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Na kuna huduma zingine ambazo mtu ana matatizo inakuwa ni mambo ya kishirikina. Umeona, mambo ya yani mambo ya nani, naweza nikasema ya vitu vya ajabu ajabu ambayo naweza nikaifanya mimi kwa nguvu zangu za kimizimu na jicho ambalo nimesema nitalionyesha ili watu waone kwa leo. Lakini na wataarifu na kuwaambia mtu ambaye anaona ana tatizo kubwa, mimi namsaidia. Na kama yuko mbali anahitaji kuja kwangu mimi kunitembelea mkoa wangu, anaruhusiwa.
Sawa.
Na yeye anaruhusiwa kunisafirisha mimi kwa ajili ya kwenda kumsaidia hicho kinachomsumbua.
Mtazamaji wangu, ni mambo ambayo yanatisha sana, lakini kama wewe sio mwoga, unaweza ukaendelea kuangalia. Tutamruhusu mtaalamu hapa, mtaalamu sivue kwanza, tutamruhusu mtaalamu hapa aweze kuvua kitambaa uweze kuliona jicho la tatu ambalo lipo kwenye paji la uso kama unavyomwona. Mtaalamu, watazamaji wangu wapo sehemu mbali mbali, wengine wako Marekani, wengine wapo Uingereza.
Ndio.
Hao wanafanyaje? Na unakuta kazi zao zinawabana kufika kwako mkoani hapa?
Ni kweli nimekutana na wengi, ila nimetembelewa sana na watu wa Malawi, Kongo na Zambia. Lakini kuna mwingine unakuta changamoto yake ni ya kumsaidia akiwa huko huko. Unajua mizimu inapokea chochote. Ukiwa mbali, mizimu inakupokea wewe kwa shida ambayo unataka usaidiwe na unasaidiwa vizuri. Kwa hiyo sio eti hadi mtu atoke sijui Kenya, atoke Uganda anifuate mimi. Umeona? Ila kuna vitu vingine ambavyo vitakufanya usafiri. Umeona, kama unataka upate baraka zangu mimi za nguvu za mizimu yangu, unaweza ukanifuata, lakini kuna matatizo ambayo naweza nikayamaliza ukiwa huko huko.
Mtazamaji, hiyo ndio neema. Kama una changamoto unaweza ukamtafuta mtaalamu, lakini ni mambo ambayo yanatisha sana, yanaogofya. Kwa hivi mtaalamu, unapokuwa kwenye hali hiyo ya jicho linakuwa limekuota jicho lingine ambalo umelifunika na kitambaa hapo, Watu wanaokutazama hawaogopi?
Ndio. Kwa watu wanaonitazama mimi hawawezi wakaliona jicho. Umeona? Ila wewe ukisema nikuoneshe saizi nakuonesha. Na kuna watu ambao wanajua mimi kuwa na macho matatu. Umeona? Lakini huwezi nikakuonesha tu pasipo ridhaa yangu mimi kutoa ruksa yangu mimi kutoa kuwa nataka nikuoneshe jicho. Umeona? Na jicho langu mimi hili hapa ambayo nimekwambia lipo hapa ni kwa ajili ya kufanya kazi tu, ambazo kazi zinahusiana na nini? Na mambo ambayo sio mazuri kwenye jamii. Kwa ajili ya kufanya kuweka mambo yawe sawa. Ndo kazi yake.
Sawa, tumezoea macho kazi yake yanakuwa yanaona, labda jicho hilo la kwako wewe linaona kipi ambacho macho hayo mawili ambayo ya pembeni hayawezi kukiona?
Unajua macho ya pembeni haya hapa mawili, umenifuata we ndugu mwandishi wa habari, yamekutazama kweli, we ni ndugu mwandishi wa habari, lakini nikifungua hiki kitambaa nikisema nikutazama wewe, naweza nikayajua hata mabaya yako wewe. Kama ulikuja na lengo zuri la kunioji mimi ndajua. Kama ulikuja na lengo baya la kunioji mimi ndajua kupitia nini? Jicho langu hili hapa. Kwa hiyo jicho langu linataka hili hapa lipo kwa ajili ya kuleta mambo mema tu. Lenyewe halitaki mambo mabaya.
Mambo mabaya.
Mabaya. Kwa hiyo mimi hata kama naenda sehemu na safiri, nipo kwenye basi, nikikaa na mtu mbaya, ili hapa jicho linaniuma. Napata maumivu makali, manake nipo na mtu ambaye sio sahihi, ni mtu mbaya. Umeona, haijalishi ubaya amefanya kwa nani, lakini jicho ndo linanipa ishara kuwa huyu mtu ambaye umekaa naye ni mbaya.
Sawa sawa. Mtazamaji, tunaendelea kuongea na mtaalamu Tambitambi ambaye ana jicho ambalo lipo hapo amelifunga na kitambaa cheusi. Hivi ni kwa nini mtaalamu hilo jicho umefunga na kitambaa cheusi? Maana linatisha.
Kitambaa cheusi kinaachilia yani kitambaa cheusi ni kwa ajili ya kufisha. Yani sijui niongeleni, hebu niongee hivyo hivyo ili nielewe. Kitambaa cheusi hiki hapa ambacho najifungia hapa, siwezi nikafungia kitambaa cheupe. Cheusi ndo kinachoashiria kushikilia nguvu zangu mimi na mamlaka kimizimu. Cheusi manake vitu vyangu mimi muhimu vipo hapa.
Kwenye kichwa changu mimi ambapo lipo jicho, ndio maana natumia kitambaa Cheusi.
cheusi.
Nikitumia kitambaa cheupe siwezi nikachukua siku 2, manake mamlaka ya kimizimu na mamlaka ya nguvu zangu yatatoka kiuwepesi, kwa sababu kitambaa cheupe kinaashiria mwanga mweupe. Kwa hiyo vitu hivyo vinaweza vikatoka, lakini kitambaa cheusi kipo kwa ajili ya kuficha kitu ambacho wewe uwezo kukiona. Mimi mwenyewe ndo na uwezo wa kukiona kwa sababu natumia kitambaa cheusi.
Mtazamaji wangu, tunaendelea kuongea na mtaalamu Tambitambi. Sasa hapa mtaalamu ndio anaenda sasa kutoa kitambaa chake na kuonyesha misukule ambayo ipo humo kwenye hiki chumba. Nikukumbushe wewe ambaye hujasubscribe usubscribe ili niweze kukuonyesha.